Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kipindi ni Stories za Town. Karibu tujue ishu gani ambayo inaendelea kuhusiana na msanii Chid Benzi ambaye amewahi kutamba kwa nyimbo kama vile Dar es Salaam Stand Up, Put Up Your Hands Up
Put your hands up, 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 stand up. Put your hands, Dar es Salaam, stand up, up. Put your hands up, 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 stand up. Put your hands, Dar es Salaam, stand up. Put your hands.
pamoja na nyingine nyingi. Lakini tunajua kwamba alivyokuwa kwenye piki, ghafla bin vu alipotea kwenye piki. Hatukujua kitu gani ambacho kiliendelea, na baada ya kuja kusikia tena ujio wake au kwa Chid Benzi kusikika kwenye masikio ya watu wengi, ilikuwa sio kimuziki tena, ilikuwa ni issue kuhusiana na madawa ya kulevya, na madawa hayo yalikuwa yameshamuathiri sana, kitendo ambacho kilimpelekea Babu Tale kuamua kumsaidia na kumpeleka Soba Bagamoyo, ambapo aliweza kupata msaada na akarudi akiwa fiti zaidi. Baada ya kutoka soba, mtazamaji, tunahitaji kujua maisha ya Chid Benzi sasa hivi yanaendeleaje, na kwa mujibu wa gazeti kutoka jumba la habari Global Publishers, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika mama yake Chid Benzi atoboa siri ya mwanawe kula unga, zikiwa ni siku 42 zimepita tangu Chid Benzi atoke soba. Na gazeti hilo limeendelea kuripoti kuwa siku 42 tangu Chid Benzi atoke soba, mama mzazi wa msanii huyo kwa jina Hawa Mwamanda ameibuka na kutoboa siri ya mwanawe kula unga. Asema hivi, mwanawe aliupata ustaa akiwa katika umri mdogo, akawa ameshayazoea yale maisha, lakini ghafla bin vu ustaa wake ulivyoanza kushuka na nyimbo zake kutokupigwa katika redio na vituo mbalimbali vya matangazo, Chid Benzi alijikuta katika msongo mkubwa wa mawazo. Habari zikaendelea kutuambia kuwa wakati wanaishi Ilala, mwanawe Chid Benzi alikuwa ni mwalimu anafundisha wasanii wengine mziki na walikuwa wanakuja moja kwa moja mpaka nyumbani. Mama yake Chid Benzi akaona sasa hali ambayo mwanawe alikuwa anaipitia katika kwanza kuyapiga zile drugs abuse, madawa ya kulevya, akaamua kumtafutia msaada. Alienda kwenye kigogo wa kampuni moja ya bia kuomba msaada, lakini yule kigogo alimtosa. Wanataka kujua alimtosa vipi? Aliamua kumwambia kwamba sisi huwa tunawasaidia wasanii, lakini katika makundi na sio msanii mmoja mmoja. Plani ya mama yake Chid Benzi ikawa imefeli. Akaendelea kutuambia pia katika gazeti hili limeendelea kuripoti kwa sasa hivi ratiba ya Chid Benzi baada ya kutoka soba, anafanya vizuri, anajumuika katika mazoezi, anapiga gym kurudisha mwili wake kuwa fiti zaidi. Baada ya hapo pia mama mzazi wa Chid Benzi aliendelea kutoa neno lake kwa mwanawe, asema mwanawe anaendelea vizuri na watu wategemee kumpokea vizuri upya akiwa anarudi kivingine katika game na kuwashika mashabiki wake, kwani wamemisi kwa muda mrefu. Halikadhalika pia mama yake Chid Benzi amehitimisha kwa kuwageukia wasanii wengine na kuwaomba wahakikishe kwamba wanatafuta management, wafanye kazi zao chini ya uongozi, kwani uongozi ndio unaweza ukawa direct wakafika mbali, na tuna mifano ya wasanii wenye uongozi ambao uongozi umeweza kuwasaidia kufika mbali. Halikadhalika pia akasema hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo ilimfanya Chid Benzi apotee, kwa sababu hakuwa na management, ingawaje alikuwa anafanya vizuri. Mwisho wa Stories za Town kwa siku ya leo. Langu jina ni The King Kelvin Shire toka Global TV Online. Sina la ziada. Bye bye kwa sasa, endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja.